Hujambo na karibu katika Jamii Leo ya siku hii ya leo, ambapo tunakuletea leo hoja ambazo zimejadiliwa ndani ya mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee na tayari kabisa kukuletea hoja ya mdau wetu wa kwanza ambaye yeye ni Pasco, na hoja yake ilikuwa ni kuhusiana na bango la Mwizi Mkenya Mlimani City. Anasema ni ubaguzi na udhalilishaji.
Msichana mmoja kutoka Kenya aliyefahamika kwa jina moja la Atwara amezua mjadala baada ya kukamatwa alipokuwa akitaka kuiba begi la mkononi eneo la Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Msichana huyo alisimamishwa hadharani akiwa na bango lenye ujumbe uliosomeka "Mimi ni mwizi kutoka Kenya", na akatakiwa kutembea akiwa amebeba bango hilo.
Hoja ya Pasco katika mtandao wa JamiiForums ilieleza kitendo alichofanyiwa mwanadada huyo kutoka Kenya ni cha kumshikisha bango lililoandikwa "Mimi ni mwizi kutoka Kenya" ni udhalilishaji wa hali ya juu, kinyume cha haki za binadamu na pia ubaguzi wa hali ya juu unaoweza kujenga chuki, sio tu kwa mwizi huyo aliyekamatwa bali kwa Wakenya wote.
Tuangalie takwimu zetu kutokana na hoja hii ambapo maoni zaidi ya 360 yametolewa na yanaendelea kutolewa katika mtandao wetu, huku mtazamo wa jumla ukionyesha kuwa hoja hii ya Pasco imezua mvutano mkali sana. Kuna wanaopinga na wengine wanaunga mkono kama ilivyoonekana kwenye baadhi ya maoni hapo, ambapo asilimia 55 wameunga mkono hoja huku asilimia 45 wamepinga hoja hiyo.
Kwa upande wa maoni ama michango iliyotolewa, tunaanza na huyu anaitwa Precious. Yeye anasema kwamba naunga mkono hoja, hakika ni udhalilishaji mkubwa, hapakuwa na sababu ya kumbebesha hilo bango na maandishi yenyewe yana ukakasi sana, kama ulivyosema kidiplomasia haiko sawa.
Tuelekee kwa huyu Tewe ambaye anasema kwani Wakenya walimtuma? Hakuna haja ya kutetea wezi kwa kisingizio cha kidiplomasia. Wabebeshwe mabango hata mwezi mzima tu wafahamu, iwe Mkenya, mtu wa Msoga au Chato.
Shingurui anamaliza kwa kusema kwamba mwizi hana nchi, kabila wala rangi.
Mtazamaji, una maoni gani juu ya hili? Mjadala huu bado unaendelea katika mtandao wetu wa JamiiForums, jukwaa la habari na hoja.
Twende kwa upande wa hoja ya pili ama mjadala wa pili ambao ulitolewa ukisema kwamba nywele bandia, je, ni mvuto au kudharau Uafrika? Hoja hii ilitolewa naye Poise.
Yeye anasema nimepitia maeneo mengi hapa barani Afrika, hali ninayogundua ni kwamba asilimia 95 ya wanawake wanaweka nywele bandia.
Kwa upande wa takwimu, hoja hii iliweza kuchangiwa na watu 222 huku asilimia 65 wameonyeshwa kukerwa na uvaaji wa mawigi na kusema kwamba ni ushamba na kutojiamini, wakati asilimia 35 wamesema ni urembo tu wala haina ubaya.
Tukiangalia baadhi ya maoni ya wadau, huyu anaitwa Vangi Gula anasema ni inferiority ama udhaifu ambapo na madhara ya ukoloni. Tumewachukulia wazungu na watu weupe kuwa ndio benchmark yetu, ndio maana watu wanajichubua, wanatumia nywele za bandia, wanahangaika shapes ama wanahangaikia shapes zao mpaka kwa Wachina. Wabantu wenzangu, Mungu hakutuumba kimakosa, tuko vizuri hivi hivi tulivyo.
Victoria yeye anakuwa ni mtu wa pili kuweza kutoa maoni katika mjadala huu, ambaye anasema kwamba ni biashara tu, hata wazungu wanavaa mawigi na wanashonea pia Brazilian hair.
Naam, unaweza kushiriki na wewe mtazamaji unatazama sasa hivi kupitia JamiiForums katika jukwaa la urembo, mitindo na utanashati.
Hoja ya tatu ilikuwa ikisema kwamba nini kifanyike kunusuru mpira wetu hapa Tanzania, mtoa hoja akiwa ni Moody Kabwe.
Yeye anasema kwamba katika kunusuru mpira ni kwa nini mpira wetu Tanzania umegubikwa na maneno sana. Nini kifanyike tutoke hapa tulipo?
Takwimu zinaonyesha kwamba maoni 50 yaliweza kutolewa huku mtazamo wa jumla ukionyesha maoni zaidi ya asilimia 70 wameonyesha kutoridhishwa na utendaji wa TFF, lakini asilimia 30 kwa upande wao wametaka serikali iongeze sapoti kwenye mchezo huu. Wataalamu na wadau wameshauriwa kupunguza usimba na uyanga, badala yake kuweka mifumo thabiti ya soka.
Tukiangalia baadhi ya maoni ya wadau basi katika mtandao wetu, tuanze na huyu Runyaga ambaye yeye anasema kikubwa na cha umuhimu ni TFF kuandaa mipango ya maendeleo na serikali yetu kutoa sapoti ya kutosha kwenye maendeleo hayo. Hamna nchi inaweza kuendelea kisoka bila serikali kuhusika. Kwa hapa kwetu sijaona kama serikali yetu ina sapoti ya mpira.
Nyenyere yeye ni mtu wa pili kutoa maoni na anasema kwamba kwanza TFF ivunjwe, ndivyo wanavyoshauri, lakini anasema kama alivyofanya rais mstaafu Jakaya Kikwete kumpata Maximo, twende nchi za Ulaya Mfano Ufaransa. Tukaombe wazee wastaafu waliopata kuongoza soka nchini mwao waje waongoze TFF huku wakituwekea misingi mizuri. Lakini anaendelea kwa kusema kwamba tunahitaji tupate watu neutral wasiojua usimba na uyanga, bali kanuni za soka na watujengee misingi thabiti.
Naam, kama na wewe ni mpenda soka, mpenda mpira, unaweza kuendelea kutoa maoni yako katika mtandao wetu wa JamiiForums katika jukwaa la sports na uweze kujimwaga hivyo.
Mpaka hapo ndipo tunapoweka nukta ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo kwa kuletea mijadala na hoja mbalimbali katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini usisite kuendelea kutembelea mitandao yetu ya JamiiForums, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pamoja na JamiiForums yenyewe kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.